Oya, mambo vipi?
Safi sana, inakuwaje?
Kama kawaida, ndo nani vile bro?
Naitwa Godfrey Mangela Malwa.
Okay, Godfrey, hebu tuambie wewe ni mwaka wangapi?
Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa.
Okay. Tupende sasa kukaribisha kwenye Student Connect. Tutakuwa na maswali machache tu kuhusiana na wewe Godfrey. Wewe umesema ni mwanafunzi wa hapa UDSM na leo tumepata nafasi ya kuwepo katika viunga hivi vya chuo cha UDSM. Tunafahamu kwamba ndo msimu wa kwanza kabisa kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Una kitu gani cha kuambia wanafunzi ambao wanaanza kuingia kwa sasa kwa spidi sana katika chuo chenu?
Okay, binafsi nashukuru kwa sababu nafasi ya kuongea kwenye media sio nafasi ndogo. Kwa hiyo zaidi pia nipende kuwapongeza wanafunzi wote waliochaguliwa mwaka wa kwanza hapa katika chuo bora hichi. Cha msingi tena cha kuzingatia ni wapambane, nidhamu bora, masomo mema nawatakia na kila la heri katika masomo yao.
Labda pengine tukurudie wewe kidogo wakati unakuwa na ulipokuwa mwaka wa kwanza. Hivi ulijisikiaje wakati unaipokea ile message kwa mara kwanza kwamba ni miongoni kati wa Watanzania wachache ambao wamechaguliwa kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Kimsingi sio kitu kidogo. Unajua hichi chuo ndo chuo bora Tanzania. Kwa hiyo ile message inapokuja kama umechaguliwa, kwanza ni kama miujiza, huwezi ukaamini kwa papo. Lazima utaita ndugu aliyopo karibu, kama upo na marafiki zako, upo na wazazi. Kwa hiyo sio kitu kidogo kimsingi. Kwa hiyo ile message mimi ilinishtua. Ya, kwa sababu ilinishtua, naweza nikasema ilinishtua kwa sababu ilikuwa ni message ambayo sikutegemea kwa asilimia zote, maana wanafunzi ni wengi, tunamaliza wengi, ushindani ni mkubwa. Kwa hiyo nilishtuka, lakini pia nikaipokea kwa furaha baadaye. Yeah.
Okay. Na hiyo message ilikukuta kwenye mazingira gani? Uko nyumbani, uko labda sehemu fulani? Tuambie kidogo hapa.
Message ilinikuta nipo na marafiki zangu kwa tunacheki mpira. Nakumbuka ilikuwa ni mechi ya Manchester kama sikosei, ilikuwa na Spurs. Kwa hiyo alafu mimi ni shabiki wa Manchester, Manchester imeshinda na mimi nimeshinda kuchaguliwa chuo. Kwa hiyo ya ilikuwa ni furaha juu ya furaha.
Okay, katika wazazi wako sasa, kati ya baba, mama, ndugu, jamaa na marafiki ambao wanakuzunguka, nani alikuwa mtu wa kwanza kupewa hizi taarifa za wewe kuchaguliwa kwenye chuo hiki cha Dar es Salaam?
Okay, shukrani sana. Najua kimsingi bwana aliyepewa taarifa kwanza ni bi mkubwa, maana yeye ndo mwenye malezi, ndo mwenye nimekaa naye sana, maziwa nimekunywa yake. Kwa hiyo yeye ndo alipewa taarifa ya kwanza. Yeah.
Na kwa nini sio wazazi wengine, labda baba au kama mama kwanza?
Okay, I'm sure kuwepo. Ndio maana nilikuwa na bi mkubwa karibu, ila I'm sure kuwepo. Nilipotoka kuangalia mechi nikaenda nyumbani nikamwona maza, nikamwambia hivyo. Hakuamini, nikamwonyesha message nimechaguliwa hii hapa, akasema safi sana.
Na vipi vibe la mama baada ya kumwambia, alikuwa kwenye shamra shamra gani katika kuhakikisha kwamba anahakikisha ile furaha yako ya wewe kuchaguliwa hapa inaendelea na kuwa ni ya kifamilia?
Yeah, kimsingi alifurahi kwa sababu sio kitu kidogo kama nilivyokuambia, maana ni chuo kikubwa na ni chuo ambacho kina ushindani sana. Kwa alifurahi kusherehekea, kasherehekea kadogo. Yeah, tunasema sherehe uchwala.
Okay.
Yeah, ilifanyika pale nyumbani, wadogo zangu walikuwepo, yeah, kwa hivyo ni tukamaliza mchezo.
Okay, na pengine labda tukuulize unachukua program gani katika chuo hiki cha Dar es Salaam?
Mimi nachukua Bachelor in Aquatic Science and Fisheries Technology. Yeah, SOAF, School of Aquaculture and Fisheries Technology.
Okay.
Yeah.
Na ndoto yako wewe ilikuwa ni katika haya masomo ambayo sasa unasoma au ni kwa sababu tu ya influence kutoka kwa watu wa karibu na wewe?
Hapana, ndoto ilikuwa ni hapa kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nikikiplani sana, masuala ya maji. Mimi napenda sana masuala ya maji, kuogelea, diving, hizi fisheries, masuala ya nini, napenda sana. Kwa ni ndoto. Kwa hiyo maana ninakwambia nilimshukuru Mungu sana kuchaguliwa ndoto ambayo niliitaka kwa sababu nilikuwa naenda kutimiza jambo langu.
Okay, umesema unapenda masuala ya maji maji. Hebu labda tukuulize wewe je, kwa siku unakunywa lita ngapi za maji?
Kwa siku mimi napiga lita 3.
Okay.
Ya, asubuhi napiga matizi napiga lita 1, mchana napiga lunch napiga lita 1, na jioni pia napiga nusu nusu, inatimia lita 1, inakuwa lita 3.
Kama Mtanzania na kijana ambaye ni msomi, pengine hebu tuambia maji yana umuhimu gani katika mwili wa mwanadamu?
Kimsingi issue ya maji ni issue kubwa sana kwa sababu ukiangalia hata dunia yenyewe zaidi ya asilimia 75 ni maji. Kwa pia maji kwenye mwili yanahitajika na pia hata nchi kavu yanahitajika. Yana kazi nyingi sana kwenye mwili. Kuna masuala yanasaidia sana, masuala ya digestion, chakula, masuala ya kufikiria, damu kuweza kutembea vizuri. Maji ni muhimu sana. Yaani nikisema naanza kuelezea moja moja hapa, tunaweza tukafika mpaka saa 12 jioni huko ya. Kwa hiyo ni ina faida kubwa sana maji yani. Kusafisha damu, kusafisha figo, kusafisha maini, kila kitu. Ya, maji ni muhimu sana.
Okay, ukiachana na kwa habari ya kitabu, tufahamu pia kwako ni kitu gani ambacho unapendelea, labda kipawa au kipaji ambacho uko nacho nje na kupiga kitabu?
Mimi shukuru napenda mziki, napenda sana mziki, napenda sana kazi za wasanii kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana media kama hivi The Student Connect naipenda sana maana nafuatilia media nyingi sana, nafuatilia Wasafi, nafuatilia Mwanachuo. Kwa napenda sana exposure kutoka kwenye media maana media na mziki zina link sana. Yeah, napenda sana.
Okay, na umesema kwamba ni mwanafamilia wa social medias mbalimbali, pia kufuatilia wasanii. Ni msanii gani ambaye anakuvutia sana na unatamani aidha ukawa zaidi au unajifunza sana kutoka kwake?
Legend wa muziki nampenda sana Diamond Platnumz, namkubali sana Simba, namkubali sana. Yaani ile pale nikipata nafasi ya kuonana naye hivi, kuna vitu vingi sana nitamwambia na mimi pia nitajifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Yeah.
Basi hizi salamu zimfikie Simba bana. Tulikuwa na mwanachuo ambaye ni mwaka wa tatu katika chuo pendwa, katika wanafunzi ambao wanapatikana katika nchi ya Tanzania, yaani wanakipenda sana na wakipata nafasi ya kufika hapa huwa wanavimba fulani, na kuna kakasumba fulani hivi kwamba wanafunzi ambao tayari wamepata chance ya kuwepo hapa wanasumbua sana mtaani wakiwa wanatembea na zile ID za chuo. Hivi kwako imekaaje? Na je, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa wahanga watu kama hao?
Ile pale mimi sidhani kama imenitokea, lakini naonaga kama kutembea na ID, sijajua zaidi, lakini nahisi sio kitu kizuri. Maana ile inatumika mazingira ya chuo.